Yu mwema, yu mwema. Should not perish, but have everlasting life. 17. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved.
Amen.
He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not in, but he that believes not is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Baba, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, bariki andiko lako unalolihuisha kwa mapenzi yako Bwana. Baba, nami ni chombo umependezewa ukanitumia kwa mapenzi yako Bwana. Wacha tuweke sote katika uwili uwezo na nguvu zako za Roho Mtakatifu Bwana, za kuweza kuelewa jinsi unavyosema Bwana. Asante kwa sababu umetukubali na umetufanya tuweze kusikia sauti yako Bwana. Ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Na tukae chini kidogo. Haleluya. Bwana wabariki sana. Mungu ni mwema na wema wa Mungu unapita wema wowote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Imagine huyu Mungu jinsi alivyopenda ulimwengu.
Yeah.
Ulimwengu ulimkosea,
Mm.
ulimkosea vibaya sana, lakini licha ya kukosa, licha ya kuwa hali mbovu zaidi, ule upendo wa Mungu, ule wema wa Mungu ulikuwa bado haujapungua.
Yes.
Haleluya. Ukisoma katika Genesis 1:26. Haleluya. Genesis 1:26 inasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu, tumuumbe kwa mfano wetu. Hallelujah. That's Genesis chapter 1:26. There you continue. And God created man in the image and likeness of God himself. This created man was given authority and dominion. But this authority and dominion, it reached somewhere. He lost it. Why did he lose it? Because he was deceived. Alidanganywa. Na alipodanganywa, ule kufanana na Mungu na ile likeness na Mungu, ule uwezo na mamlaka ambao Mungu alikuwa amempa ikaondoka. Haleluya. Akabaki mwanadamu hana nguvu tena, hana uwezo, hana mamlaka, akawa sasa ni wa kutishika, ni wa kuogopa, ni wa kuwa na hofu, kwa sababu mwenye hofu alimuingia ndani, mwenye shaka alimuingia ndani, akamtia shaka, akamtoa katika imani ya kuamini vile Mungu amesema.
Amen.
Haleluya. Si alitiwa shaka tu. Kaambia, ni kweli umeambiwa kwamba ukila utakufa kweli?
Mm.
Si alimtia shaka kidogo, aseme sasa aanze kutumia akili yake kupambanua na kuwaza, hii inaweza kuwa ni kweli ama si kweli.
Mm. Mm.
Haleluya. Basi huyu Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu haliwezi kuvunjwa na kitu chochote. Halo. Si alifikiri kwamba ameshinda, lakini Mungu ni mwerevu. Mungu anajua kupanga, na alijua njia ambayo atamkomesha shetani. Haleluya. Basi tunaona huyu Mungu kwa jinsi ya hali ilivyokuwa, upendo wake na wema wake haukupungua. Haleluya. Tunaona hata wale Adamu wa kwanza vile ilikuwa akatenda hivyo, lakini wema wa Mungu kwake haukupungua. Alipomuona huyu mwanadamu yuko katika hali ngumu hata ya Mavazi kwake yamemchanganya, hajui afanye nini. Ule wema wa Mungu na wema wake alikuja akawa msaada kwake. Halo. Tunaona hata Mungu alipokuwa amekasirika kwa sababu Mungu alimpa maagizo huyu mwanadamu ayafanye. Alipokosea, Mungu siri alikuja na kumtafuta. Kwa hivyo wema wa Mungu haukupungua. Alipomtafuta, tunajua, tunaangalia katika vitabu, ikawa Mungu lazima laana iteremke kwa sababu kosa limefanywa. Laana lazima ishuke. Ikashuka kwa shetani. Haleluya. Si ndio? Ikashuka tena kwa nini? Kwa ardhi. Si ni kweli? Hivi vitu viwili. Hala, wajua kuna wengine husema ati mwanamke pia alipata laana. Nawaambia nyinyi mnasomanga wapi? Yaani Mungu alaani. Na hapo nyuma amebariki, amesema mkajazane. Mtawale. Baba. Vile Mungu alifanya tu aliongeza uchungu. Hakulaani. Na huyu mkulima Adamu akamwongezea tu ardhi, sasa afanye bidii zaidi ya vile angefanya polepole, aongeze bidii atoke jasho. Pengine wakati ule ilikuwa hakuna cha kutoka jasho. Akamwongezea kwa sababu hiyo atoke jasho, kwa sababu ardhi imelaaniwa. Haleluya. Basi ikawa hii inahitaji ukombozi. Haleluya. Ikawa huyu mwanadamu anahitajika kuwe na njia arudi mahali pake. Haleluya. Na Mungu akaona huyu mwanadamu kurudi katika hali yake, huyu mpaka niwe ndani yake tena, mpaka nikae ndani yake. Haleluya. Ndiposa Yesu Kristo kaja katika mwili. Haleluya. Na Yesu Kristo katika mwili alishinda ama hakushinda?
Alishinda. Alishinda.
Halo? Alikuja katika mwili ama hakuja katika mwili? Na mwili ulimzuia kushinda ama alishinda? Alishinda akiwa katika mwili. Mwili ambao unasikia uchungu, mwili ambao unasikia una hisia za kimwili, lakini yeye akashinda kwa sababu huu mwili pasipo kuongozwa na Roho huwezi. Halo, si tumesomewa asubuhi hapa. Haleluya. Alikuja katika mwili ili mambo yote yaliyofanyika katika mwili yawe na kikomo chake. Halo? Ni kweli? Kwa sababu gani? Nasemekana hatumjui tena saa hii katika mwili. Kwa hivyo mwili ulikuja na makusudi yake, si ndio? Pale msalabani ukamaliza yote. Haleluya. Si ndio tunasema scripture inasema kwa kupigwa kwake hivi sisi si tupo? Kwa sababu alikuja katika mwili, akachubuliwa katika mwili, ili kuchubuliwa kwake kuwe na manufaa kwetu, si ni kweli? Halo. Alafu ule uzima uliokuwa ndani, niliwaambia haikuwa kama vile wa Lazaro, si ni kweli? Sina Lazaro alifufuliwa katika mwili na akafa tena katika mwili, si ni kweli? Halo. Sasa huyu mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi atuonyeshe, kwa sababu anasema yeye ndio huo ufufuo, yeye ndio huo uzima. Je, uzima wa Lazaro ni tofauti? Haleluya. Uzima wake sio ule uzima alioonyesha mfano wa mwili katika mwili. Uzima wake ni uzima ambao hauna mwisho, ambao umekamilika kama vile yeye alivyokamilika. Haleluya. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akaja alete upatanisho. Haleluya. Halo. Yesu Kristo kaja katika mwili, na tunaona kuna wakati pia mwili ulikuwa umechoka, si ni kweli?
Wasomi wa Biblia, si ndio? Sema mimi ni wapi? Lazima muangalie. Haleluya. Sababu kuna darasa. Kuna wakati alikuwa amechoka, alafu ile ilikuwa ni kutuonyesha tu kwamba sisi katika mwili pia, mwili hufika mahali ukachoka, ukahitaji msaada, lakini kile kitu ambacho hakichoki ni ile roho iliyoko ndani. Kwa sababu alisema haijalishi mwili wewe ni dhaifu, wewe mwili huu wewe ni dhaifu, kweli ni dhaifu, lakini nitakuonyesha kile kitu ambacho kiko imara. Haleluya! Kile imara ni roho yako, ile roho iliyoko ndani yako. Je, haleluya! Wangapi wanajua wana wa Mungu wanaongozwa na roho wa Mungu? Halo, sema ninaongozwa na roho wa Mungu. Haijalishi mwili ni dhaifu, lakini kilichoko ndani yangu kiko imara daima. Na hicho kwa sababu ni cha umilele, hicho haijalishi mwili utagonjeka. Utagonjeka. Si brother aligonjeka? Kwani ilimzuia? Ilimzuia kumtukuza Mungu hata katika hiyo hali na mabandeji yake asema, hii ni mapito tu, hii najua inaisha. Haleluya. Si ni kweli? Ni kama umwe na kichwa, kichwa kipone, kesho mguu ukitembea unaumwa. Sasa sio ni mapito. Haleluya. Kwani yeye atakuzuia? Haleluya. Bwana wabariki sana. Basi huyu Yesu Kristo alipokuja katika mwili ilikuwa aje kuwe na damu ya kupatana na mwanadamu. Alipe deni. Haleluya. Ukila hakika utakufa. Si ni kweli? Sasa lazima kuwe na mkubwa zaidi aje akanseli hiyo. Si ni kweli? Ukila hakika utakufa, na neno la Mungu akisema amesema. Si lazima litimie. Haleluya. Sasa alipotizama ikawa hakuna mwenye kuweza kutimiza hilo katika wanadamu wote, ikakosekana. Sasa lazima afanye njia. Haleluya. Afanye njia. Akafanya mpango kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ili naye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu zake ambao ni mimi na wewe. Haleluya. Wale ambao tutamwamini sasa, wale ambao tutamwamini kwamba alifanya kwa ajili yangu, amenipatanisha, nimemwamini, basi mimi sina hukumu ya dhambi ya kifo. Sema sema pale, watakaomwamini wasihukumiwe wala wasipotee, ili warudi kwenye njia ya uzima. Kwa sababu anasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, na maarifa ni ya kumjua Mungu. Mungu yuko vipi? Mungu amejidhihirisha ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo katika ukweli wote wa Mungu. Hapo ndipo ulikuwa katika upendo wote wa Mungu, ulikuwa ndani ya Yesu Kristo akidhihirisha vile Mungu huwa. Hello. Sasa huyu Yesu ndiye alikuja kudhihirisha vile Mungu karakta zake zilivyo, vile uwezo ulivyo, akaja adhihirisha akiwa katika mwili, na adhihirishe kwamba ukiwa katika mwili kuna ufufuo ambao uko. Haleluya. Sasa lazima aje katika mwili adhihirishe vile Mungu hufanya kazi yake. Haleluya. Alipokutana na yule mama ametenda dhambi, akawa yeye mwingi wa rehema, rehema zikashuka pale. Alipoona wanataka kumpiga mawe, ukweli wa Mungu ukashuka pale. Akasema sasa huyu wanamleta peke yake kwa sababu uamuzi wa mwanadamu uko tofauti na mapenzi ya Mungu. Yes, human beings they are biased. Wako biased sana, yani waziwazi. Si ile ilikuwa ni wazi. Mbona Mungu hawakumleta? Si ni waziwazi? Kwa sababu Mungu ni mkweli. Haleluya. Na Mungu ni mwema. Akaona huyu mama wamemdhulumu, kwa sababu wangewaleta wote wawili. Si wamefanya wawili, wangewaleta wote wawili. Lakini hawa Wana ubaguzi, wana ubinafsi, wana upendeleo.
Mm. Mm. Mm.
Yeye akasimama katika haki.
Mm.
Haleluya. Akasema basi nami sikuhukumu, nenda zako usirudie tena.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Anadhihirisha wema wa Mungu. Alipo, yani kila wakati alidhihirisha wema wa Mungu jinsi ulivyo.
Yeah.
Hata pale msalabani alidhihirisha wema wa Mungu jinsi ulivyo. Wafikiri kama hakudhihirisha wema, si angesema watu wote potelea mbali, si angewamaliza?
Yeah. Yes.
Hata msalabani mwizi mmoja pia akapata neema, sababu ni Mungu mwema.
Yeah. Yeah.
Sasa huyu Mungu mwema aliyedhihirisha wema wake ndani ya mwili.
Mm.
Halo?
Yes.
Si damu ilikuwa inahitajika, si inabidi aje na mwili wenye damu.
Mm. Mm.
Haleluya. Damu ilihitajika, lazima aje na mwili, akaja na mwili akalipa deni. Haleluya. Na deni amelipa kweli, deni la dhambi amemalizana nalo.
Mm.
Yeye is once and for all. Mtu amini asiamini, ashafanya.
Mm.
Halo, wasema yeye ashamaliza. Ni kama vile yeye ni Mungu, uamini usiamini, yeye atabaki ni Mungu.
Amen.
Kutoamini kwako hakumbadilishi wala hakumgusi. Yeye ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, kwisha. Uamini usiamini, atabaki hivyo.
Amen.
Lakini sasa ukiamini utakuwa upande wake wa wema. Haleluya. Na ukiwa upande wake wa wema, mabaya hayakupati.
Mm.
Haleluya. Hata yakija atayatengezea njia, kwa sababu yeye ni mwema. Kwa ajili ya wema wake yatapita.
Mm.
Sisemi hayatakuja, yatakuja. Kwani si yatakuja Bwana?
Mm.
Na vile yamekuja, si kuna njia yamekuja nayo?
Yeah.
Si kuna njia pia ya kupita yaende zake?
Yes.
Kwani nasimama hapo? Kwani wewe umesimama? Siko katika safari.
Yeah.
Si hata Waswahili wanasema duniani tunapita tu.
Mm.
Kwa hivyo kuna mahali tunaenda Bwana.
Mm.
Hizo hali haziwezi kutuzuia pale. Haija zije, kuna njia si tunaendelea.
Yeah.
Haleluya. Basi ndio maana Yesu Kristo kaja. Haleluya. Azaliwe mtu. Halo. Azaliwe mtu. Watu wanasema oh nini? Sasa mpaka azaliwe mtu ili aokoe mtu jamani.
Yes.
Sasa angezaliwa nini? Sasa si lazima aje kwa mfano wake.
Yes.
Na mfano ni wa mwanadamu. Sasa angekuja kwa mfano tu kwa sababu kuna ushahidi kwanza. Yohana mwenyewe yeye alipomwona akasema, tazama mwana-kondoo.
Mm-hmm.
Mm.
Alijua, alipata ufahamu. Kwanza huo mwili ni sadaka. Kama vile kondoo zilikuwa zikitolewa sadaka, basi huyu amekuja awe sadaka. Haleluya.
Amen.
Basi Bwana wetu Yesu Kristo amekuja awe sadaka kwetu. Ili tunaposema kwa mapigo yake tumepona, ili mwili uweze kupona. Haleluya. Ili hali hapambani na hali ya kimwili, lakini ultimate mambo ya kiroho. Haleluya. Mambo ya kimwili ni kwa sababu uko kwenye safari. Haleluya. Hiki chenye cha umilele kimebeba kitu cha hapa duniani. Si ni kweli? Kwani mwili si hapa duniani? Basi Yesu alipokuja akasema, ili tukiwa ndani yake naye akiwa ndani yetu, yeye ndiye anayetupigania.
Amen.
Haleluya. Ushindi si wetu, ushindi ni wake kwetu sisi. Haleluya. Basi huyu Bwana wetu Yesu Kristo, Wakolosai 1:15. Colossians. Haleluya. Huyu yani kwa upendo wa Mungu, kwa wema wa Mungu, alipoangalia hali ya mwanadamu imekuwa mbaya na wema wa Mungu bado upo, Yapungua. Ndio tumesoma pale juu kwamba kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Huyu mwanadamu katika jinsi ya maumbile yake ilikuwa katika umilele. Huyu mwanadamu alikuwa awe na power and authority, lakini ilipotezwa. Sasa ije kwa Yesu Kristo. Haleluya. Iwe kuna mtu ambao unaweza kumwangalia. Unajua wanadamu wanapenda mtu waone mtu, si ni kweli? Wanapenda waongozwe na mtu, napenda waongozwe na mtu, si ni ukweli wa mambo? Kwani hata wana wa Israeli si walitaka waongozwe na mtu? Si wanapenda kuona mtu ambao wanaweza kufanana na yeye, wanaweza kuzungumzana, wanaweza kukaa chini, wanaweza kusema hey, tupande hivi, tufanye hivi, ambao wanamuona. Haleluya. Si Mungu aliwaachia, wacha waendelee, lakini akawaambia consequences ya mtu. Sasa Yesu kaja aonekane kama mtu ili mwanadamu aweze kumwamini. Aamini ni aamini kile anachokisema. Halo. Sasa ndiposa inasemekana hivi sasa, naye Yesu Kristo mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Haleluya.
Amen.
Mfano yule Mungu asiyeonekana, ili awe ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuweze kuona huyu wema wa Mungu ukifanya kazi. Haleluya. Tuone ushindi wa Mungu ukifanya kazi. Tuone jinsi anavyosema inakuwa vile amesema. Vile amesema kwamba siku ya tatu nitakuwa hai, ikawa hivyo hivyo, ili ukweli wa Mungu uweze kusimama. Nasema basi huyu yule Mungu aliyekuwa hawezi kuonekana kwa watu alikaa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo ili tuone vile wema wa Mungu ulivyo. Haleluya. Halo, basi inasemekana kwamba kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Haleluya. Kamaliza. Yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Haleluya. Huyo huyo. Na yeye ndiye mpatanishi wa huyu mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake. Haleluya. Kwa sababu vyote viko chini yake na viliumbwa kwa mfano wake, kwa hali zake, kwa nguvu zake zote. Inasemekana hivi, naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Haleluya. Tena 18. Sasa vitu vyote katika yeye, kila kitu. Haleluya. Nasi tupo ndani yake. Anasema hivyo basi, naye ndiye kichwa cha mwili. Halo. Yeye ndio kichwa cha mwili. Kwa hivyo kichwa, tunaona kichwa. Kichwa si ndicho kinazungumza. Si ulimi uko katika kichwa. Si kunena uko katika kichwa. Si macho yako katika kichwa. Kupumua ni sehemu ya kichwa. Hizi vitu vyote ni sababu ya kichwa. Kwa hivyo kichwa ndio kinaweza kucontrol kila kitu. Si ni kweli? Si kichwa ndio kina control kila kitu. Amen. Moyo ukitamani, kichwa kina interpret na mambo yanafanyika. Si ni kweli? Kwa sababu unaweza kutamani, nataka kwenda mahali fulani, moyo umependa kwenda, kichwa kina interpret, unapatia formula ya kwenda. Ndio ukanyage kwa mguu, upande ndege ama upande tukutuku. Haleluya. Si vyote ni vyombo vya usafiri. Ndivyo hivyo. Basi inasemekana naye ndiye kichwa cha mwili, yani kanisa. Haleluya. Halo. Unaamini kichwa ndio kanisa? Yaani kichwa cha kanisa. Na wewe si ni sehemu ya huo mwili? Si kanisa? Si wewe ni sehemu ya mwili wa Yesu Kristo? Si ndio kanisa hili? Sasa saa zingine nashangaa.
Makanisa ambayo unasikia ambayo yako na maheadquarter somewhere, ambao yangu headquarter yangu ni Yesu Kristo, si ndio kichwa? Sasa sio ndio kichwa? Sasa sio ndio itakuwa headquarter yangu? Kwani nitaenda headquarter wapi? Si mwenye headquarter ndio mwenyewe. Sasa hiyo kanisa mwenyewe si ni Bwana wetu Yesu Kristo? Kama unasema ni brother. Sasa huyo mwenye kichwa si yeye ndiye anazungumza? Sasa huyo mwenye kichwa kumaanisha yeye ndio mwenye kusema na yeye ndio mwenye kudirect vile mambo yanaenda jinsi apendavyo.
Amen.
Hello?
Yes.
Ukweli wa mambo ndio huo. Yesu Kristo asipokuwa kichwa, hilo kanisa halitamzungumzia yeye. Hatapewa namba 1, atapewa namba 1. Lakini Yesu Kristo akiwa ndio kichwa cha kanisa, yeye ndiye atakuwa mwenye kusema.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Kwa sababu yeye ndio mwenye kuongoza. Basi usijali na makanisa ambayo hayana kichwa Yesu Kristo. Umeweka vichwa vya watu headquarters, sijui nani atasema, yeye ndiye anapeana uongozo, uongozi wote yeye ndiye anapanga taratibu, yeye ndio nini. Yesu Kristo yuko mbali. Haleluya. Laodikia wamemweka nje. Haleluya. Wamemweka nje, lakini anasema rudini, ili yeye awe ndiye mwenye kuongoza watu wake. Alisema, nendeni katika ulimwengu wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ikiwa wanafunzi wa Yesu Kristo, sasa nani mwenye kufundisha? Si Yesu Kristo? Kwa sababu wanafunzi wake si wako wala wa Paulo wala wa nani wala wa Apollos, ni wa Yesu Kristo. Kwa hivyo yeye ndiye mwenye kunena.
Amen.
Halo.
Yes.
Sasa yeye ndio mwenye kunena kwa sababu yeye ndio mwenye uzima, yeye ndio mwenye huo ufunuo, yeye ndiye ametupatanisha na Mungu. Kwa hivyo yeye ndiye mwenye kusema. Haleluya. Ndipo akasema basi juu ya mwamba huu nitalianzisha kanisa langu ambalo kuzimu halitaweza, kwa sababu yeye mwenyewe ameshinda kuzimu na mauti, ili awe kiongozi, kichwa ya hili kanisa. Hello. Yes. Huo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo Yesu kaja akafichua, akaweka uwazi wa kila jambo katika hili agano jipya. Si ni kweli? Si ni jipya? Na jipya yeye ndio anaongoza kila kitu. Haleluya. Halo, na hawa sasa watoto. Haleluya. Si ametuonyesha kwamba kunao uzima. Si ni kweli? Si alisema siku ya tatu, na ilipotimia siku ya tatu yuko hai. Haleluya. Si ni ukweli mtupu? Sasa huyo sasa ndiye anayeongoza. Anasema basi mtu akimwamini amevuka kutoka kwenye mauti, yuko kwenye uzima. Haleluya. Sasa akiwa kwenye huo uzima anaongozwa na yule mwenye uzima. Ndio maana wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Halo. Nafikiri roho ya kimwanadamu ni vipi? Hiyo roho lazima iongozwe na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu atakuelekeza licha ya kuwa na udhaifu, anajua kwanza mwili una udhaifu wake. Na hata mwili ukupeleke mahali yeye hapendi, atakutafutia njia. Haleluya. Umelemewa ndio, atakutafutia njia. Halo. Kwani mimi nilikuja nikiwa hapa hivi vile nilivyo? Ile kitu mfanya kazi ndani ya ufalme. Basi tu wewe fanya kazi kama ni yaani, fanya ndani ya ufalme pasipokuwa na wazo la tarajio. Hello, are we together? Just be in the service and God sees how you serve in his ministry. Surely you will be rewarded. Basi tulikuwa wengi wale wamedumu katika services, amewapa hatua.
Ukidumu katika service ya Mungu anakupa kiwango cha kujuu. Yaani yote financially na whatever. Lazima upande kiwango ambacho yeye anapenda. Kama kuna vizuizi ana